The overview of the training, we will touch more on safeguarding and protecting children participating in sports. Safe space. Safe space inaanza hapa. You can carry this safe space home, kiwanjani, kwa business ama kwa life. Na pia unaweza watu kwa kuogopa. Swali moja nitakuuliza ni, kwa hii training ni wapi ume create fear factor mpaka watu hawezi kuambia kitu? Kama ni coach mpoa utaona anakujua anakurukia, lakini kama wewe ni discipline master, hata hutaki story yako. Yeye ndio yule amekuja. Unaona? So hapa hivi wala wakina senior, wala wakina watoi, child protection cuts across. The role of children's coach sio tu kupanga cone grau. You are a father, you are a mentor. Kuna saa ana do, una akwambia coach nasikia njaa. Na labda hata wewe una do. Inabidi ile yako kidogo ulikuwa nayo unambaia. Unaona? Kuna saa maybe analia umeshindwa, unamcomfort. Kuna saa home kuna issues, you come in. As in hizo role zote umesha play. Wale wamecoach for more than 5 years wanajua. Unaona? Your development journey as a children's coach, working with children can be very worthwhile and positive experience for people. With the growing knowledge and the approach putting forward in the training, the experience can be positive for each and every child as well as for each and every coach. Sawa? But it can also be flipped. It can be a bad experience kwa mtoi. Anasema hata singewahi kutana na huo coach yake. Coach maybe alidhulumu mtoi, ama coach alifanya mtoi akawacha ball. Ulifanya tu mtoi aka change. But pia the other side ulifanya life ya mtoi ikakuwa bright. Akikuona sema you changed my life. Unaona? So it's over to you now. Take the responsibility to grow your coaching knowledge and ability. Enjoy the journey, coach. So this is what we're going to do. So tutawapatia paper and then to divide in groups. Now we want you to share how you'd like to learn. So tutaonyesha vile science inasema ama research inasema how coaches like to learn. Okay? Tutaonyesha in a few. So how coaches like to learn, vile research imefanyika globally. But hapa home, how do you like to learn? So it will be a group discussion. You talk, once you agree, you write. Then chagua mtu mmoja ule atafanya presentation. Sawa? And then hizo group tazi maintain, hizo nini, hizo activities zote tutafanya, we will do them like that. So that we have like 4 or 5 presentations. Every day tuko na presentation. So kila mtu apate chance ya kuongea.
Coaching, learn best. You are learning and how you like to learn. Observing, getting involved na participation. Juu lazima uobserve kwanza, huwezi tu ingia kwa kitu tu hivyo. Lazima first you have to observe. Ukisha observe then ndio una think nini unafaa kufanya, then una get involved. Ukisha get involved sasa you learn more through getting involved, alafu participation. Juu lazima uparticipate jamaa. Huwezi kuwa wewe ni coach alafu uko kwa nyumba unasema mimi ni coach. Si lazima uende ground participate, get involved, hizo vitu zote. So tukikuja kwa number 2, experiences ni understanding the game. Juu through experience ndio una understand the game. Alafu unapata time management. Lazima ukuwe na time management. Maybe unataka kupiga zoezi saa 1 asubuhi, lazima ujue utafika saa ngapi, utaimanage aje. Juu maybe pia wale watu una deal nao watoi maybe wanafaa ende shule ama wana tuition, ama ile timu una deal nayo kuna maybe uko na game kesho yake, maybe masaa ya asubuhi. So lazima hizo time uweze kuzimanage, ujue ni time gani itanifavor mimi kama coach na wachezaji wangu, ama watoi ni saa gani wanaweza patikana. So hiyo time management, maybe wanatoka shule saa 7, unafaa ukuwe nao maybe for 2 hours, 2 to 4. So lazima hiyo ukue unaweza kumanage.
Learn through experience. So what nimeona from another person tunaicarry the experience na interaction, nimeinteract na wewe naweza icarry na nitume kwa my team. So that's our next, that was another point. So through practical. So kids, what I do ndo ana copy. Whatever nafanya, whatever I say ndo ana buy. So nikiwa mimi ni coach wa matusi, the kids wanaichukua from what I say. Tunasema coach wewe ndo mirror wa kitu mtu anakuona ndo anafanya. So hiyo ndo tunasema tuna learn They learn through us na pia tuna learn through them. So
So how we learn through experience, maybe during an incident. Mostly si macoach huwa tuna learn kitu ikifanyika grao. Seme incident ifanyike hapo grao, mimi nitaweza kaa coach umelearn, utajua how to cope with it, how to handle that situation by asking question. Hiyo ni through coaches, ku ask my fellow coaches. Ni maana kuna kuanga na technical bench. Wewe kama coach hujui kila kitu, maybe mi naona hii, huyu coach mwingine anaona hii ingine. So when I ask my fellow coach, ataweza kunihelp na tutaweza kuexchange ideas, na hapo tutakuwa sote tumelearn. So sports experience kenye ina bring to our coaching, we'll be able to know when a child faces challenges. Maybe mimi kama coach nimecheza ball, huyu mtu yeye ana experience hii kitu, mi ishanifanyikia, na maybe huyu mtoto hana hiyo courage ya kuja kuni approach aniambie hii kitu, lakini juu mimi najua na nime experience, nitajua, nitaenda na nitamsaidia.
So the way you see things is not the way we see things. So tukisema huu ndio coach wa national team, tumeleta experience yake kwa hiyo team. That's why coach huendaga, maplayer wanabaki. So toa hiyo experience ulete kwa child protection. Kama huyu jamaa ana experience, nini ina happen kwa watu hii? Because at the end of the day, huyu ndio kusema. Ukipewa coaching, wewe ndio decide, si ndio? So kama huna hiyo knowledge, nini inafanyikia watu hii? That's why kama una coach peke yako, uko na watu 50, 60, na wewe ndio kila kitu, uko kwa problems already. Ushajishikisha handball. Unaona? Because kitu kifanyika hapo hivyo, huwezi jitoa kwa serikali. So this is my challenge to you guys. Kama uko peke yako na watu 50, work na mtu mwingine.
Sisi tunataka tuletewe hii kitu kwa mlango, hatutaki kutoka tutafute. Then unapata timu mingi hapa, sisi ndio tunafanya everything. Umenipata? Venye tulikuwa unasema tuko vulnerable. Mimi nataka mimi nikuwe na masaa kwenda tizi, the same same mimi nafaa nitafute kitu ya kukula, the same same mimi nafaa kwenda kwa hiyo ofisi ya FKF. So unapata nitakuwa nimechoka. But tukiweka ukiwa timu zetu venye tunatoka chini, unajua hii knowledge watu wengi hatuna. Tukipata chance kama hii ndio pia sisi tunakuwa enlightened. Tunajua world inaenda wapi. Juu hii world pia inaenda hivi. Venye mimi nilicheza ball, si venye mtu yeye anacheza ball sasa hivi. So kuna vitu zimekuja zimeadaptiwa hapa. So lazima tuna change, tunaingia kwa hiyo world, a new world ya ball. So tungependa tukuwe na hizi vitu mob, tutafute hizi resources, then world yetu itakuwa tu poa na watu wote watakuwa safeguarded vizuri.
Age cheating, okay? Hiyo naye iko. Hiyo naye iko sana. People are struggling with that. You're abusing this child because ukimpeleka kwa age yake hataweza kuperform. Unaona under 14 anacheza na ni mtu under 14 lakini anacheza na 12. Mpeleke basi kwa under 14 yake uone. Amezoea kubuli hao wadogo, wale wakubwa hata ile pace hataweza. Si ati hawezi. There are two things. Kidogo tu, there are two things. There is chronological age and training age. Chronological age, we can be same here. But when it comes to training age, mwingine ametrain kushinda mwingine. That's what nasema, huyu ni mkubwa. No? Tuko sawa. Okay? And then kama umecheat, itakuja kuonekana. Ona for example kama Ronaldo at 40 bado anacheza. That's the real age. Peleka Mkenya ule kwa rika Ronaldo saa hii. Wako wapi? Mwafrika, niseme Kenya. Mwafrika. Wako wapi? Wanatoka mapema. You know why? Because you can't cheat life. We can cheat the system here, but you can't cheat life. Because age yako ni age yako. Itakuja kuonekana tu. You know? Yeah. So, wewe utakuja kupatikana pia na wewe unadanganya na age. And remember, you're abusing someone's child. Because they want, you take advantage. Someone will take advantage of your child. Tumeelewana? Let's go on. Let's go on. I was just, okay, ya mwisho. Nataka tu kidogo kidogo tu. Najaribu kufungua akili yako ufikirie beyond football, beyond sports. Unaona, that's why I told you hii training should be number one before you start taking the cones. The best coaches are the ones who work with children. Unaona? Yeah, because children are always honest. Kama una bo, coach leo, kama wameweki na tizi, lakini senior wanaweza feature kidogo. Seniors wanaweza feature. Lakini the best coaches ni wale wamewaki na watoto. Nimesema hivyo. They will always be open. Hawana, they don't have any ulterior motive.
That's why noma ikitokea watauliza mtoi, uliona nini? Kila amesema haki ni hiyo, hata kama alikuwa coached. Ushafungwa ndo unakuja, alikuwa coached. Aseme hivyo. Unaona? So kwa timu zenyu mtoe kitu kando aseme, hebu tuambie coach anakuagaje? Atasema nini kukuhusu? Think about that. Tukisample, tufanye sampling, tuchukue kama kwa watu 50, tuchukue 5. Tuseme, hebu coach anakuagaje? Because noma ikitokea, mtakuja kuona. Noma ikitokea, wanakujaga wanafanya investigation. Na utajua, watachukua watu kando, waanze kuuliza maswali. Kocha anakuagaje? Ashakuja mlevi? Ashapiga mtu hapa? Unaona? Oh, utajua. They will use that against you.
What I've learned today is that I've learned that safeguarding means the actions that we take to protect our children who participate in sports from harm.
What I've learned today in safeguarding in sports, basically safeguarding is the precautions that we take in preventing those harmful things that may occur in a child in sports.
Safeguarding and protecting children, what it means to me is putting a safe environment and making sure that the kids they are learning in a conducive environment with no harm or hazardous that can keep them off their training sessions.